Katika ulimwengu huu, watu hutafasiri ujana kama umri wa kijinga. Unajua ni kweli kwamba watu wengi tunaamini kwamba ukiwa kijana basi akili zako zimepungua. Na hata wazazi wetu wametuaminisha na walimu wetu darasani pia wametufundisha na wakutuelekeza ni njia gani sahihi ya kutumia. Unajua, unapowekewa kosa darasani, pindi unapokosea swali, huwa haimaanishi kwamba wewe huna akili. Sasa wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ya mtihani aliosahihisha mwalimu wake darasani, huku akiamini kwamba mtihani ule ulitosha kumwambia kuwa yeye hana akili, lakini kumbe sivyo. Mtihani ule unakudhihirishia kwamba leo umekosa hapa, unabidi uwe makini, urudie, ujifunze ili kesho usikosee kile ulichokosa jana. Mwisho wa siku tunapewa mitihani mitatu ndani ya mmoja. Kwenye mtihani tunaopewa unakuta mtihani ni mmoja ila una maswali tofauti tofauti. Mtihani wa hesabu utakuta swali la kwanza kujumlisha, la pili ni kutoa, la tatu kugawanya. Utakuta la 25 na la 50 ni maumbo. Huo ni mtiririko wa maisha. Kwenye maisha kuna changamoto za kila namna. Unaweza kukutana na changamoto ya kimahusiano, labda wewe na mpenzi wako mmegombana. Unaweza kukutana na changamoto wazazi wako hawakukubali kile unachokifanya. Unaweza kukutana na changamoto unafanya biashara na uchumi wako bado unayumba. Unaweza kukutana na changamoto kila namna, ni sawa na mtihani wako darasani. Shida ni kuwa walimu wetu madarasani hawajawahi kutuambia kama kile tunachokifanya darasani ndio maisha, kwa sababu na wenyewe hawajui kwamba kile kinachoendelea ni maisha halisi, ila wao wanaamini kuwa wanatuandaa tuje kuwa watu wazuri katika masuala ya mahesabu, namna ya kujumlisha, kutoa na kugawanya. Ila wanatupa fumbo na kutufundisha katika mtindo wa fumbo, huku wakisubiri sisi wenyewe tulifumbue. Hiyo ndo kesi. Mtindo mzuri wa maisha upo, lakini mara zote hatujui kutumia vile tulivyo navyo ili kupata tunavyovihitaji. Wewe na mimi tuna mengi ya kufanya kwenye ulimwengu, hilo ni kweli. Lakini kaka, nikukumbushe tu, siku zote kama umeshindwa kujua unakokwenda, basi hauwezi kupotea. Siku zote kama hujui unachokihitaji, basi ni wazi kwamba hauwezi kukipata. Dunia ni sahani, inakuhitaji utengeneze maisha yako katika mfumo ambao hakuna mtu yeyote anaweza kukuelewa, kwa sababu kila mmoja anatengeneza maisha yake vile anavyotaka yeye. Usitaki kuishi kama wanavyoishi watu wengine. Huo ni wazi. Tunajitahidi kufanya vitu kwa sababu watu wengine wanavifanya. Tunajitahidi kutatua matatizo kama watu wengine walivyotatua. Tunachukulia mifano ya watu wengine na kuingiza kwenye maisha yetu. Nadhani hii ndio kosa la kwanza ambalo linatufanya mara zote tuanguke. Kaka, hebu nyanyuka uzinduke. Hatuishi kwa sababu watu wengine wametaka sisi tuishi, ila tunaishi kwa sababu sisi wenyewe tunataka tuishi. Ni mimi au wewe, tunaishi vile tunavyotaka kuishi. Hebu watizame wanyama wanavyoishi. Hakuna hata siku moja utamwona kuku akitaka kuishi kama ng'ombe, wala hakuna hata siku moja ng'ombe utamwona anataka kuishi kama nguruwe. Kila mnyama anaishi kama vile jinsi alivyojaliwa yeye kuishi. Wewe ni kijana, una nafasi kubwa na ya pekee sana ya kufanya maamuzi yako kwenye maisha. Najua pengine haujui, lakini nitaendelea kukujulisha. Maskini na mafukara tuna mambo mengi sana kaka. Yaani sisi mara zote tunafikiria kuhusu yaliyopita tu na yanayokuja, na ndio maana tunahangaika. Unajua jambo pekee ambalo sisi hatulijui, tunapoteza muda mwingi kufikiria wakati tuliokuwa nao ulikuwaje. Hususan unaweza kuwa ulikuwa kwenye maisha mazuri, pengine ulizaliwa kwenye familia yenye uwezo kwa kipindi hicho. Ulisoma shule nzuri. Ulisoma ukiamini kwamba ipo siku utapata ajira katika serikalini. Ulisoma ukiamini kwa sababu wewe ni msomi basi utatafutwa. Lakini kila ukijitazama umri unaondoka na hujawahi kutafutwa na yeyote wala kwa swala lolote. Hiyo wewe uko sahihi. Ndio maana usiangalie mazingira yakoje kaka, ila wewe angalia unahitaji kuwa mtu aina gani. Tunapambana sana, hususan tunaegemea kwenye mahusiano, tunatengeneza vile tunavyovitengeneza ili maisha yaendelee. Lakini nikukumbushe tu, kesho asubuhi kabla hujaamka hakikisha leo yako umeikagua, kwa sababu maisha ya kesho yanaitegemea leo. Ni kweli jana ulikosea, lakini matokeo ya jana hujayaona jana yameonekana leo. Hivyo usipofanya maamuzi yako leo, basi jua kesho matokeo yake yatakuwa kama unavyoishi leo. Leo unaishi hivyo kwa sababu ya makosa uliyofanya jana. Unaishi hivyo kwa sababu ya maamuzi uliyochukua jana. Sasa fanya maamuzi leo ili kesho uchukue maamuzi mengine, na kisha upate matokeo tofauti. Kaka, ni kweli kwamba tutakufa, lakini hatuishi ili tuogope kufa. Fanya yale unatakiwa kufanya, usiseme vipi kama nikifa kesho. Hauwezi kukibadilisha kifo kaka, hata ukikiwazia. Acha kije muda wake ukifika wakuja. Hebu endelea kuishi na maisha yako, tumia muda wako kutimiza ndoto zako.
Utajiri uko kaburini kaka. Kuna watu ukiwaamsha kule, ukiwauliza watakwambia alikuwa na ndoto kubwa kiasi gani, lakini zote zimefukiwa chini. Kaka, nikushauri fanya juu chini, uishi ungali bado na kufa, na hata utakapokufa uishi tena. Fanya mambo ambayo yatasalia hata pindi wewe umeondoka. Usifanye vitu vinavyoisha wakati wewe uko bado duniani. Hakikisha binadamu wanakutegemea wewe kaka. Kama ulikuwa hujui, leo unatumia simu na mjua aliyetengeneza. Yeye alitengeneza kwa sababu alifanya kile anachokipenda. Kaka, nikushauri nawe jitahidi sana kwenye akili yako. Fanya vitu vile vinavyokupasa kufanya, kwa sababu wakati usiojua ndio wakati ambavyo utaanguka, na wakati unaojua ni wakati ambao wewe mwenyewe hutumii. Sisi tunajua sana kesho na jana, hatuijui leo kaka, ndio maana tunaanguka. Nikipata simu kaka, nitakupigia nikupe ujumbe mzuri. Hapa nilikuwa nakujuza tu kwa ufupi. Najua mtizamo wangu sio shida kwako, ila kaka, tumia yale niliyokuambia, kwa sababu wakati usiojua hautajua ni mara ngapi atakusaidia. Unaweza ukadhani kuwa unanifahamu, kumbe unafahamu jina langu, lakini haufahamu ni kichwa changu kimebeba mangapi. Zinduka kutoka katika usingizi, alafu siku moja wakati usiofahamu utapata matokeo ya yale matunda uliyoyatengeneza. Niite Mwalimu ya Tabu. Mara zote nipo kwa ajili yako, kwa sababu wewe na mimi wote tunashare dunia moja. Ndoto zako ni ndoto zangu, ndoto zangu ni ndoto zangu pia, kwa sababu najua unapoangukia ni wapi. Nitajitahidi kukunyanyua kaka, japo sitakushika mkono, lakini pia sitasubiri uanguke ili nikuinue.